بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao kilichopita ar-risalatu thalitha, ambazo risala hizi tatu zilikuwa ni kama utangulizi wa risala al-usul al-thalatha. Na leo biidhnillah ta'ala ndio tutaanza ar-risalatu ar-rabi'a, na hii risala ndio itakwenda mpaka mwisho. Al-usul al-thalatha allati tajibu ma'rifatuha, misingi mitatu ambayo ni wajibu kwa Muislamu kuifahamu. Na misingi hii mitatu asipoijua Muislamu hapa duniani kuna hatari kubwa sana kwake yeye kuanguka katika mtihani wake kaburini, waliyadhu billah. Qala rahimahullah, fa idha qila laka ma hiya al-usul ath-thalathatu allati yajibu ma'rifatuha, faqul ma'rifatu al-'abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Ukiambiwa na kuulizwa ni ipi misingi mitatu ambayo ni wajibu juu ya Muislamu kuijua, kuifahamu, basi sema na ujibu ma'rifatul abdi rabbahu, mja kumtambua na kumjua Mola wake mlezi. Jambo la kwanza, kumtambua na kumjua Mola wake mlezi. Wadinahu, na dini yake, aitambue na kuijua dini yake ya Uislamu. Wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, na kumtambua na kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidhani kama kuna Muislamu ambaye hajui umuhimu wa kujua misingi hii mitatu, kumjua Allah na kuitambua dini yake na kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qawluhu al-usul jam'u asl. Usul ni wingi wa neno asl, msingi. Wal aslu ma yubna alayhi ghayruhu, na asl ni kile kinachojengewa juu yake kingine. Msingi huwekwa mwanzo kisha kikajengewa juu yake. Wal far'u ma yubna ala ghayrihi, na far' ni kile kinachojengwa juu ya kingine, kitagaa. Fahadhihi sumiyat bil usul li'annaha yubna 'alayha ghayruha min amri ad-din, falidhalika sumiyat usulan li'annaha yubna 'alayha amru ad-din. Haya mambo matatu yameitwa ni misingi kwa sababu hujengewa juu yake dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu ad-din yaduru ala hadhihi al-usul ath-thalatha, na dini yote yazunguka katika hii misingi mitatu: ma'rifatul 'abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Dini yote yazunguka katika misingi mitatu. وقوله معرفة العبد ربه، ربه منصوب لأنه مفعول لمعرفة. معرفة العبد ربه، ربه لمفعول به منصوب، لأن المصدر معرفة أضيف إلى اسم الفاعل العبد، سبب العبد له اسم الفاعل، والمصدر إذا أضيف يعمل عمل فعله عند النحويين. Na masdar ikiwa ikiidhifishwa yafanya kazi ya fi'li yake katika wanaovyuoni wa nahwu. فالمصدر هنا أضيف فيعمل عمل الفعل. وقوله ودينه ونبيه معطوف عليه، الواو واو العطف، حرف عطف، أي على المنصوب، معطوف على المنصوب. هذه أصول الدين إجمالا. Hii mitatu ndiyo misingi ya dini kwa ujumla. Misingi ya dini kwa ujumla ni hii mitatu. Wasayati تفصيلها في كلام الشيخ رحمه الله إن شاء الله. Na hapa mbele insha Allah atabainisha Sheikh rahmatullah alayhi msingi baada ya mwingine. Kuna swali hapa ameliweka zuri sana. Limadha khassa hadhihi al-usul al-thalatha? Kwa nini amehusisha mwandishi misingi hii mitatu kusema kuwa ni wajibu kuijua? Kwa nini amehusisha misingi mitatu? Jawabu lake li annaha hiya al-asasatu lidini al-islam, kwa sababu haya mambo matatu ndiyo msingi wa dini ya Uislamu. ولأنها هي المسائل التي يسأل عنها العبد حين يوضع في قبره. Na kwa sababu haya ndiyo maswali matatu ambayo mja ataulizwa siku ya siku atakapofariki, anapowekwa katika kaburi lake. Kila mmoja wetu hapa tulipokaa, siku atakapoondoka duniani, wallahi ataulizwa maswali matatu, isipokuwa akiwa kifo chake kitakuwa ni cha wale ambao hawaulizwi. Wapo ambao hawaulizwi kama nani? Shahidul maharaka, anayeuawa katika vita fi sabilillah, huyu haulizwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza fadhila za yule anayeuawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, akataja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuhifadhi na maswali haya atakaulizwa watu wote makaburini. Kwa nini? Qala kafa bibariqati suyufi ala ra'sihi fitna, yatosheleza kule kung'ara kwa mapanga juu ya kichwa chake na akasubiri katika vita kuwa ni fitna. Ule ni mtihani wa kutosha, akathubutu mpaka akauawa katika njia ya Allah. Huyu haulizwi maswali, lakini waliobakia wote wataulizwa maswali. Sasa haya maswali haya ndiyo maswali ambayo ataulizwa mja anapolazwa katika kaburi lake, lazima utaulizwa. لأن العبد إذا وضع في قبره وسوي عليه التراب وانصرف عنه الناس راجعين إلى أهلهم، kwa sababu watu au mja anapowekwa kaburini, watu wakafukia mchanga juu yake, kisha wakaondoka wakarudi, kila mmoja akarudi kwao. Jaahu malakani fil qabri, atajiliwa na malaika wawili kaburini. Katika hadithi imethubutu Munkar wa Nakir. Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza mtihani huu mzito asema jaahu malakani aswadani azraqani, macho yao mawili rangi ya bluu, azraq, na wao wenyewe Weusi huwaoni, wewe una macho mawili ya kuangalia. Fayuqidanihi, kisha wamketishe. Pengine waweza kuuliza atakaa vipi? Tumemwekea na ubao na mchanga juu. Ngoja ufe utajua yukaa vipi mtu. Utajua kama Mtume sallam alikwambia kweli. Allahu a'lam hali itakavyokuwa baada ya sisi kuondoka duniani. Ni maisha ambayo ni ghaibu. Sisi tuchukua namna alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuamini kuwa Mtume sallam alichokizungumza ni haki na ni kweli, na kila mmoja wetu wallahi ni jambo litampitia. Fayuqidanihi, watamketisha. Fayantahiranihi, kisha wamuulize kwa maswali ya kama mtu anayekemewa, wamtikise, kisha wamuulize man rabbuka, ma dinuka, ma taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Maswali ya matatu. Wanapoondoka wale waliomzika, huja malaika wawili. Fatuadu ruhuhu fi jasadihi, roho yake itarejeshwa katika mwili wake. Wayahya, kisha atakuwa hai, lakini hayatan barzakhiyya, maisha ya barzakh ambayo si maisha haya duniani. Laysat hayatan mithlu hayati dunya, si maisha kama haya maisha ya dunia, lakini ni maisha. Bal hayatun Allahu a'lamu biha, ni uhai ambao hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayujlisanihi fi qabrihi, wale malaika watamketisha kwenye kaburi lake. Fayaqulani lahu man rabbuka, ma dinuka, wa man nabiyuka. Ataulizwa maswali matatu. Ziko ahadith zilizothubutu kuwa mu'min wa kikweli kweli namna Allah atakavyompa thabat mpaka atawaambia wale malaika, da'uni hatta usalli rak'atayn, niwacheni mwanzo swali raka mbili kisha nitawajibu. Wale malaika watamwambia tutakupa nafasi, jibu mwanzo. Sasa ikiwa amfikia hali uweze kusema swali raka mbili, huyo atashindwa kujibu. Hadha thabatahu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii thabat si kuwa eti ujapo hifadhi usul thalatha, si kuwa ukishika maswali na majawabu yake pale ndio utajibu. Au akija mtu pale kwa juu akakwambia wakija wale malaika wawili usiwaogope wewe wakija au ni viumbe tu kama wewe, kwa hivyo utawajibu. Wakikuuliza hivi wewe jibu hivi. Wallahi ingelikuwa sahali sana, ingelikuwa ni hivyo, ingelikuwa sahali sana, kila mtu angepita. Ungelikaa pale ukakaa ukamwambia, akija akikwambia hivi mjibu hivi. Masala laysa hakadha. فالمؤمن يقول ربي الله وديني الإسلام ومحمد صلى الله عليه وسلم نبي. مؤمن تجيب موجة يثبته الله. فيقال له كيف عرفته؟ ولملائكة وتموليز ويولي جواجه؟ يقول قرأت كتاب الله، ndisoma kitabu cha Allah, fadaraitu wa araftu. Billahi alaykum, ikiwa hukusoma kitabu cha Allah na kutafuta maana yake utajibu nini? La jamaa, hadhi almasail sa'ba. Yani watu waishi na mchezo tu katika hii dunia. Mtu yuishi duniani haya majawabu yuyajua hapa. Wallahi sasa ukiambiwa mara 1000 utajibu. Lakini pale masala ni amali. Na huyu asema mimi mmejua haya yote kwa kusoma kitabu cha Allah, bimaana amekielewa kitabu cha Allah, akakisoma na kukizingatia na kukitendea kazi. Fayunadi munadin, atanadi mwenye kunadi, an sadaqa abdi, nasallallahu yaj'alna minhum ya rab, Allahumma ij'alna minhum ya rab. Fayunadi munadin an sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu ni mkweli. Faafrishuhu min aljanna waftahu lahu baban min aljanna. Hadha faz, mtandikieni katika tandiko la janna, na huyu mfungulieni mlango wa pepo, aione pepo.
Fayuwassa'u lahu fi qabrihi madda albasar, atakunjuliwa katika kaburi lake lifanywe pana upeo wa macho yake. Fayatihi min rihi aljanna wa rawhiha, utamjilia upepo wa peponi na harufu nzuri ya peponi. Fayanzuru ila maskanihi fil janna, atatizama sehemu yake na nyumba zake peponi. Fayaqulu ya rabbi aqim as-saa, ya rabbi kisimamishe kiyama, hatta arji'a ila ahli wa mali, nataka kurudi kwa jamaa zangu, nataka kurudi kwa mali yangu, simamisha kiyama, kisimame kiyama. Wa amma almurtabu, upande wa pili sasa, yule mwenye shaka, alladhi aasha ala ribati washaki wa adam alyaqin, yule aliyeishi katika shaka na kutokuwa na yaqini na dini ya Allah na yale waliokuja nao mitume wa Allah. Wa in kana yad'i alislam, hata akiwa adai Uislamu, idha kana indahu shukukun wa indahu raibun fi dini Allah kalmunafiq fa innahu yatalajlaju, ikiwa ana shaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, arhamkallah, kama munafiq, basi huyu atashindwa kujibu, atapatwa na mfano wa kigugumizi, hawezi kujibu. Fa idha qalu lahu, wale malaika wakimwambia man rabbuka, yaqulu ha ha la adri, sijui, ajuta, sijui. Wa idha qalu ma dinuka, qala ha ha la adri, sijui. Wa idha qila man nabiyuka, yaqulu la adri, mtume wako na anasema sijui. Ha ha la adri, sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultuhu, nilikuwa nikisikia watu wakizungumza na mimi pia nazungumza tu. Waislamu wa kuiga tu, hatutaki kusoma Uislamu, kuna hatari. Wewe wasikia watu tu. Wangapi katika watu leo waishi dini yao ya kusikia sikia? Wamwambia jambo fulani, mimi nasikia. Vipi wasikia wewe? Dini yako ni Muislamu, wewe una wajibu wa kuisoma. Swala yako isome, somo yako isome, haji yako isome, tauhidu isome, kila unachokifata katika Uislamu uwe na ilmu nacho. Kile kinachokuhusu si lazima uwe mwana wa chuoni, uwe alim, la, lakini yale yanayokuhusu kuna wajibu wa kufanya nini? Wa kuyajua. Ni wajibu juu yako wewe kufahamu kile ambacho ni wajibu wako kukitekeleza hapo ulimwenguni. Ni wajibu. Kila ibada ambayo Allah amekuamrisha ni wajibu juu yako, ni lazima uisome. Ni lazima uisome dini yako, lazima uisome tauhidi ndio umjue Allah. Lazima uisome dini yako ujue kumwabudu Mola wako. Lazima umsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umjue nani. Mjue nani na umfuate. Yani annahu fi dunya yaqulu ma yaquluhu an-nas min ghairi iman wal iyad billah. Hapa duniani huyu alikuwa akizungumza bila imani, asikia watu wasema na yeye wasema, wala haamini. هذا المنافق الذي أظهر الإسلام وهو لا يعتقده في قلبه إنما أظهره من أجل مصالحه الدنيوية. هو منافق adhihirisha Uislamu ambao hauitakidi ndani ya moyo wake. Kudhihirisha kwake ni kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Fayaqulu fi dunya rabbi Allah wa huwa ghair mu'min biha. Duniani apasema rabbi Allah, kumbe haamini. Na kutomwamini Allah ni kutompokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Ana kufuru na shirk, huku adhihirisha kwa yeye ni katika Uislamu. والعياذ بالله. يقول ديني الإسلام وهو لا يؤمن بالإسلام قلبه منكر. Asema dini yangu ni Uislamu lakini hauamini Uislamu, moyo wake wakanusha. يقول نبي محمد صلى الله عليه وسلم وهو لا يؤمن برسالة محمد صلى الله عليه وسلم في قلبه. Mtume wangu ni Muhammad lakini ndani ya moyo wake haamini utume Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم. إنما يقول بلسانه فقط. هذا هو المنافق. Asema kwa ulimi tu. Na Muislamu ajichunge asijifananishe na watu wao. Fayuqalu lahu la daraita Wala talaita, hukujua wewe wala hukujishughulisha kutaka kujua, hata ukutaka kujua wewe. Fayudrabu bimirzabatin au mirzabatin, yote sumika bimirzabatin min hadidin, atapigwa huyu kwa kushindwa kujibu kwa rungu la chuma na wale malaika, pigwa rungu la kichwa kwa nguvu sana. Yasihu minha sayhatan law sami'ahu athqalani lasu'iqu, atapiga ukelele, ule ukelele atakaopiga lau kama wangeusikia majini na watu wangeanguka na kufariki, wangekufulia mbali. Yasma'uha kullu shay'in illa al-insan law sami'ahu lasu'iqa, kila kiumbe kitakuwa ni chenye kusikia huu kelele, kila kiumbe chasikia kelele hizi isipokuwa majini na watu. Na lau kama wangesikia, lau sami'ahu lasu'iqa, huyu mwanadamu na jini angesikia, la su'iqa ay la mata min alhaul, angekufa kwa hofu ya ile hali anayokuwa nayo yule mtu pale kaburini akipigwa lile rungu. Wayudhayyaqu alayhi fi qabrihi hatta takhtalifa adla'uhu, kisha atafinywa katika kaburi lake mpaka mbavu zake zitapishana, zile mbavu zitafinywa mpaka zitapishana. Wayuftahu lahu babun ila an-nar, kisha atafunguliwa milango ya moto. Fayatihi min samumiha wa harriha, takuwa ule upepo mmoto ule wa jahannam wamfikia, na umoto wa jahannam wamfikia akiwa kaburini. Fayaqulu ya rabbi la tuqim as-saa, huyo atasema ya rabbi usikisimamishe kiyama, tubaki hivi hivi kisisimame kiyama. Kwa nini? Kwa sababu ajua kule akienda adhabu itakuwa kubwa zaidi. Wallahi sisi tuenda makaburini tukizika tukirudi, lakini si wote twazingatia yale tunaokwenda kuyaona pale. Leo imefikia hali, wallahi hali imekuwa mbaya sana. Namna dunia watu walivyoifanya ni adhimu kwa wao. Hata sasa hivi sisi tuishi katika wakati ambao kila siku tuwaona watu wakifa, hasa hili janga la corona lilivyoingia. Jana tu, jana familia moja wamekufa watu watatu kwa pamoja, watu watatu wamezikwa wakati mmoja, wameswaliwa swala moja wakazikwa. Na waweza kuona watu hata habari hawana, kama ambaye ni jambo sahali tu. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda alikuwa akisimama katika kaburi yabki bukaa, yualia sana mpaka ndevu zake zajawa na machozi yakitona chini. Jamaa wakamuuliza, wewe wataja pepo na moto hulii hivi, ukija kwenye kaburi walia sana? Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul innal qabra awwalu manazil al-akhirah, hili kaburi ndiyo mashukio ya mwanzo ya akhira. Akiwa ataokoka mtu katika kaburi, idha naja minhu fama ba'dahu aisar, ikiwa mtu ataokoka pale kaburini akapita huu mtihani, basi kilichobakia ni sahali. Na ikiwa pale atashindwa, basi kinachokuja ni kizito zaidi kuliko pale. Al-Hasan al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi, kuna maneno yapokewa kutoka kwake, ataja kuwa tulikuwa tukienda kuzika, twenda kuzika, watu wote wanaokwenda kuzika walia, wamejifunika na nguo zao walia, kilemba ile mfungua walia, mpaka hatujui nani alifiliwa. Kumbe hawamlilii maiti, kila mmoja ajililia nafsi yake, afikiria yeye atakapopelekwa pale atakuwaje. Hata akili yao haiko kwa yule maiti tu, wao wajifikiria na wao siku ile watakapoondoka hapa duniani.
Na wengi katika watu tuwaona wamekaa habari hawana kujiandaa kwa ajili ya moto na akhira, kwa sababu hatutaki kuona sisi madhari ya kutukumbusha sisi akhira. Hatutaki sisi kukumbushwa mauti. Yafikia hali mpaka kuna baadhi ya watu kukumbushwa mauti pia wakasirika. Wakati Mtume sana akwambia akthiru min dhikri hadi min ladhat almaut, kuna watu wakasirika pia kutajiwa kuwa kuna kitu chaitwa mauti mbele yako. Fayaqulu rabbi la tuqim as-saa, amwambie aseme kuwa ya rabbi usisimamishe kiyama, kwa namna alivyoona ile hali. Hadhihi aishatuhu wa halatuhu fi al-qabr wal iyad billah, maisha yake yatakuwa hivi kaburini, hii ndio hali yake. Li'annahu ma ajaba bil jawab as-sadid, kwa sababu hakujibu jawabu la sawa. Walidhalika yunadi munadin an kadhaba abdi, atanadi mwenye kunadi amesema uongo mja wangu, faafrishuhu minan nar, mtandikieni katika moto, waftahu lahu baban minan nar wal iyadhu billah, mfungulieni mlango wa moto, iwe moto wamfikia ule umoto wake, joto lake na upepo wa motoni. فإذا كانت هذه المسائل بهذه الأهمية وجب علينا أن نتعلمها وأن نعتقدها. Asema ikiwa haya masaili yana umuhimu wa kiasi hiki, basi ni wajibu juu yetu kujifunza na kuitakidi. Wala yakfi at-ta'allum faqat, wala haitoshelezi kujifunza peke yake, bal nata'allamuha wa na'taqiduha wa nu'minu biha wa na'malu biha ma dumna ala qaidi al-haya. Tujifunze, tuitakidi ndani ya nyoyo zetu, tuamini na tutendee kazi maadamu tuko hai katika huu ulimwengu. La'alla Allah an yuthabbitana 'inda su'ali fi al-qabr, huenda Allah akatupa thabat, tukasimama imara katika hii mtihani au huu mtihani tutakapokwenda kaburini. Yaqulu Allah ta'ala yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli athabiti fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah huwapa thabat na huwafanya imara wale walioamini kwa kauli iliyo thabiti katika uhai wao wa dunia na akhira. فهذه الأصول الثلاثة لها أهمية عظيمة. Kwa hii misingi mitatu ina umuhimu mkubwa sana. ولهذا ركز عليها الشيخ في هذه الرسالة ووضحها من أجل أن ندرسها. Sababu hiyo الشيخ رحمه الله akarkiz kutaja hii misingi sehemu hii na kuiweka wazi ili sisi tujifunze, wanatamaana fiha wanataqidaha wana'mala biha, tuwe makini katika kujifunza, tuyazingatie, tuyaitakidi, tuyatende kazi. La'alla Allah an yuthabbitana wa iyyakum bilqawli athabit fi alhayati ad-dunya wa fi al-akhirah. Nasal Allah yuthabbitana insha Allah ta'ala. فإذا قيل لك من ربك تكوسية katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.